Niyo mkweli tu. Yaani Marioo bado yani. Huyu nani huyu wa pombe pombe huyu, pombe bia tamu. Ah, huyo bado. Yaani haujulikani muziki wake, hata ukienda kuimba Kilosa hawamjui. Huko anapeana matunzo. Sasa tunzo kama hizi huwezi kumpeleka Simba bro. Sasa tunzo za kupeana za Tanzania hapo ndo kama sema eti unaenda sawa na Mondi. Wewe hadi Ruby si Nandi naye anapewa tunzo. Tukatoka usingizini huko. Kwa unapozama Marioo huyu anajulikana kwa Tanzania, si naongelea dunia. Umeona? Sasa kidunia yani kwa sasa hivi kwamba wanaposema mwanamuziki kutoka Tanzania, wanapomuongelea nje, lazima mtaje Diamond, huwezi kuchomoa.
Kwa hiyo kidunia ni nani? Mzee wa jeshi. Kurejea kwa Kajala ndani ya ubavu wa Harmonize. Oya, ni aje mwanangu?
Gudi gudi, namuona Kajala amerejea katika penzi zito la mwanajeshi.
Amerejea mjengoni.
Lakini mwanajeshi bana ameonyesha udhaifu. Wanajeshi hawa kuogo hivyo. Mwanajeshi kalia, kalia anataka penzi la Kajala lirudi upya. Hali iliyopelekea huyu mwanajeshi kupiga magoti na kutafuta maua aina mbalimbali kumpostia mwanadada Frida aka Kajala, Bongo Movie Superstar Woman, mama yake Paula.
Mama Paula.
Sasa hapa mimi najaribu kupata picha. Wakati huo anarejeana na bwana mjeshi Konde Gang, mmiliki mwenyewe. Wakati huo huo Paula yuko katika penzi zito na bwana Rayvanny, mzee Vanny Boy, mzee wa matua ya Ulaya na Amerika. Sasa najiuliza hiyo vita tena naanza avuta nikuvute inaanzaje? Lakini pia najaribu kutafakari huyu mwanajeshi pamoja na wanajeshi wake na ukomando wake mwenyewe anajiita jeshi, imekuwaje ametepeta kwa mwanadada Kajala? Manake ameshakuwa na mahusiano mbalimbali, lakini nashangazwa kwa nini penzi la Kajala limemtia kiwewe mwanajeshi huyu wa Kimakonde. Ameona hana namna, ni kupiga magoti na maua aina mbalimbali na kumpigia magoti Kajala ili aweze kurejea katika Konde Gang Village.
Lakini watu wanajiuliza, je, kurejea kwa Kajala kwa Harmonize ni kwamba mapenzi yao yatakuwa kama yale ya mwanzoni ama safari hii itakuwaje?
Mimi kwanza na jambo moja. Mimi niliwahi kusema hakuna kitu kizito duniani ambacho kinaleta zoruba kama mapenzi. Mapenzi bana alimfanya Samsoni akapoteza nguvu zake ni kwa sababu ya mahaba tu kwa Delila. Makamanda wale wakamshikilia. Sasa unamwona mwanajeshi huyu wa Kimakonde ameweza kutulia, ameweza kuweka vurugu zake. Wenyewe wanakuambia mtu wa
Jamaa amekohoa au sio?
mzee wa kukohoa amebwaga manyanga kwa mwanadada Frida ametulia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani mwanadada Frida huyu aka Kajala namna alivyokuwa akimpa penzi zito ndugu yetu Makonde jeshi. Lakini jeshi bwana, jeshi katepeta kwa mwanadada Frida aka Kajala.
Na inavyoonekana ni kwamba mwanamuziki Harmonize amempokea kwa shangwe kubwa sana, yani kwa tabasamu kubwa sana mwanadada Kajala. Nadhani kupokelewa kwa Kajala na Harmonize kiasi hiki, labda kuna kitu gani katikati hapo?
Kwanza hapa naona kabisa Harmonize akirudi on trending kwa sababu tukumbuke Harmonize mara baada ya kuachana Kajala, kwanza kabla akiwa na Kajala alikuwa yeye ndiye anaye trend kuliko hata Diamondplatnumz, kuliko mwanamuziki yoyote hapa Tanzania. Yeye ndo alikuwa number one on trending. Penzi lao lilishamiri, penzi lao liliwaka, lilikuwa kama mfano wa ua waridi. Sasa hivi tunaona kabisa lile penzi linaenda kushamiri, na kama linashamiri basi linaenda kumrudisha bwana Harmonize Makonde jeshi on trending, kwa sababu tukumbuke hapa katikati upepo wake umekuwa sio mzuri. Amemleta mwanadada yule mwa Australia Biliani, lakini mambo yamekuwa sio mambo. Biliani ameshindwa kumrudisha bwana Hamo kwenye headline. Lakini sasa tukumbuke mwanadada Kajala Frida huyu star wa Bongo Movie, mrembo kweli kweli, alimpeleka Harmonize katika kiki kubwa. Sasa tutegemee kiki hii itakuwa kubwa. Watanzania wataizungumzia, mitandao yote ya kijamii itakuwa inazungumzia Kajala Harmonize urejeo wao katika penzi zito. Lakini ukakasi mwingine ama tunasema kigugumizi kingine ambacho kinaacha maswali mengi sana kwa Watanzania.
Wana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wanaofuatilia Makonde huyu pamoja na Kajala wanajaribu kujiuliza, je, bwana Rayvanny Chui bado yupo katika mapenzi na Kajala na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala?
Paula
Na je, kama yupo katika penzi na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, tukumbuke hapa katikati ilizua sekeseke zito sana mpaka akapelekana polisi.
mpaka akapelekana polisi.
Je, wakati huo mama akiwa katika penzi zito na Makonde, na wakati huo mtoto akiwa katika penzi zito na mnyama chui, nini kitakachotokea hapo katikati? Ni varangati gani litakalotokea? Ni swali ambalo mimi Mr. Pimbi najaribu kujiuliza sipate majibu. Na hiki ndo kitu ambacho kinanifanya mimi kuamini kwamba penzi hili linarudi kwenye headline.
Na jana bwana, baada ya Harmonize na Kajala kuweka picha hii wakiwa kwenye mjengo wa Konde Gang, ni kwamba kuna watu ambao wamezungumza maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki pekee kutoka Tanzania ambaye anapenda kiki sana kupitia wadada ambao wapo kwenye hii tasnia ya sanaa. Wewe unaonaje hii?
Hilo mimi sina ubishi, mimi napiga tiki kubwa. Unajua tiki kubwa? Mimi napiga tiki kubwa kutokana na kwamba huyu Makonde baba yake ni Diamondplatnumz, sio baba mzazi, lakini nazungumzia baba kwenye upande wa muziki. Tukumbuke Diamondplatnumz ndo amemlea huyu kijana. Kwa hiyo ukimwangalia Diamondplatnumz, yeye ndo mambo yake haya kiki kwa kutumia wanawake tofauti tofauti. Sasa huyu kijana amelelewa kwenye mikono ya WCB. Kwa hiyo kuna vitu fulani ameiga kutoka kwa Bwana Simba, mnyama mkubwa porini. Sasa hivi vitu ameviga kutoka kwa kaka yake. Kwa hiyo mimi napigilia tiki kubwa sana kwamba Bwana Harmonize hii ndo amechagua kama sehemu yake ya kiki, kama ilivyokuwa kwa Diamondplatnumz. Sasa hivi anatembea na kiki ya mtoto mdogo Zuchu, mwenye penzi zito, penzi la kutoka huko mambo ya pwani huko Zanzibar. Hatari.
Bwana, naona bwana kuna jamaa mmoja anaitwa Juma Lukole. Juma Lukole bwana alisema kwamba Harmonize aache kiki za mademu. Kwa sababu Harmonize bila kiki hawezi kusonga mbele. Hii nayo ikoje hii kauli ya Juma Lukole kusema kwamba Harmonize bila kiki hawezi kufika popote?
Juma Lokole ni team WCB, team Diamondplatnumz. Hutegemei kuona akisapoti harakati za Makonde huyu, harakati za mwanajeshi huyu. Lakini pia naona Mwijaku amekuja juu Instagram pale, katika Insta story yake ameandika kwamba Kajala karibu katika penzi zito sana, karibu jeshini, karibu Konde Gang Village. Huyu tukumbuke ni supporter mkubwa sana wa Konde Gang.
DC Mwijaku.
DC Mwijaku amesapoti. Lakini pia kuna yule Chamaneno ambaye yuko EFM, Dr. Kumbuka, naye amesema Kajala, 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 kamuita takriban kama mara sita, kaliita jina la Kajala kama mara sita. Amesema ulikosea sana na sasa umeonekana una akili kubwa sana mara baada ya kurejea mahala ambapo ni sahihi kwa mwanajeshi Harmonize. Hayo ni maoni baadhi ya watu ambao wengine ni wapambe ama tunaweza tukasema machawa wa kutoka Konde Gang, lakini pia wengine wameponda ambao ni machawa kutoka ukanda wa WCB, mmojawapo akiwa ni Baba Levo. Anasema Kajala, katika vitu ambavyo ulibugi ama umekosea katika maisha yako yote tangu nikujue, basi ni kurejea katika penzi lako, penzi lako kulirejesha kwa huyu Makonde.
Makonde.
Umekosea sana na umebugi. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali. Wewe ndugu yangu unasemaje?
Bwana, hey, mambo ni moto kweli kweli. Na nimeona kuna comment ya jamaa ambaye alicomment siku ya jana kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize kwamba Kajala jiandae kumzalia Harmonize mtoto wa kiume kwa sababu Kajala na mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Paula, mtoto ambaye baba yake anaitwa P Funk Majani, producer mkubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam Tanzania. Je, tutegemee kwamba kumuona Harmonize na Kajala wanapata mtoto wa kiume kama mashabiki wanavyosema mtandaoni?
Hapo pagumu, hapo ndugu yangu ni pagumu mno. Kwa sababu Kajala sio mgeni katika mapenzi. Kajala ametembea na mastaa tofauti tofauti. Kwa hiyo hutegemei kumuona akiteleza kijinga kijinga. Najiulize mpaka Paula amefika katika umri ule. Je, hatamani kuzaa? Hapana. Anachungulia, anaona kabisa wote ambao wanaotoka nao kimapenzi ni watu ambao wanatafuta kutrend naye, ni watu ambao wapo katika short time, penzi lile la short time.
Na Kajala ni mjanja, ameruka vihunzi vingi sana, ameruka vigingi, changamoto za mapenzi amekutana nazo. Sio rahisi kumzalia Mmakonde, na Mmakonde tukumbuke ni mtu wa story story sana za kimapenzi, mbwembwe nyingi sana.
Mbwembwe,
Kajala hapa hapa bwana, Kajala hawezi, hawezi, na mkiingia kifua, hawezi, hawezi.
mzee wa kurubuni, hawezi kumzalia Harmonize. Bwana mtazamaji, ni kwamba na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kitendo cha mwanamuziki Harmonize, Konde Boy, Teacher Konde Jeshi kuweza kumrejesha mwanamama huyu, wengine wanamuita mwanadada, wengine wanamuita mwanamama ndani ya himaya ya Harmonize. Nini maoni yako? Kwa sababu wengine wanasema kwamba Kajala amekosea kurejea kwa Harmonize, lakini wengine wanasema kwamba Kajala amepatia kweli kweli kurudisha moyo wake kwa Harmonize, kijana kutoka Shitoholi. Na wengine wanasema kwamba Harmonize, kwa nini unamng'ang'ania Kajala, huyo mwanamama kazeeka? Kwa hiyo bwana, kila mtu na maoni yake bwana, au sio? Na haya ndio mambo ambayo tulikuwa tukizungumza kuhusu penzi la mara ya pili la Harmonize pamoja na Kajala. Kajala Frida Mama Paula, au sio?
Niyo mkweli tu. Yaani Marioo bado yani. Huyu nani huyu wa pombe pombe huyu, pombe bia tamu. Ah, huyo bado. Yaani haujulikani muziki wake, hata ukienda kuimba Kilosa hawamjui. Huko anapeana matunzo. Sasa tunzo kama hizi huwezi kumpeleka Simba bro. Sasa tunzo za kupeana za Tanzania hapo ndo kama sema eti unaenda sawa na Mondi. Wewe hadi Ruby si Nandi naye anapewa tunzo. Tukatoka usingizini huko. Kwa unapozama Marioo huyu anajulikana kwa Tanzania, si naongelea dunia. Umeona? Sasa Kidunia yani kwa sababu kwamba wanaposema mwanamuziki kutoka Tanzania, wanapomwongelea nje, lazima mtaje Diamond, huwezi kuchomoa.
Kwa hiyo kidunia ni nani?